Yes, habari kubwa mchana huu hapa mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba umati mkubwa wa watu umeanza kukusanyika katika mji mkuu wa Irani, Teherani, kwa ajili ya mazishi ya marehemu Ibrahim Raisi wa nchi hiyo. Bwana Raisi alifariki pamoja na waziri wa mambo ya nje, anakuambia na wengine sita katika ajali ya helikopta siku ya Jumapili karibu na mpaka wa Azerbaijani. Kiongozi mkuu wa Irani ataongoza sala katika mji mkuu kabla ya majeneza yaliyofunikwa bendera ya nchi hiyo kupelekwa katika uwanja mkuu wa Azadi katika mji huo. Mamlaka imeonya dhidi ya maandamano ya kupinga mazishi hayo na ujumbe wa matusi katika mitandao. Kote katika mji mkuu mabango makubwa yamewekwa yenye ujumbe wa kumsifu Bwana Rais kama ni mfia dini, huku mengine yakimwaga mtumishi wa watu wasiojiweza. Runinga ya serikali imeonyesha mitaa iliyojaa waombolezaji wengi, wao wakiwa wamebeba picha za Bwana Rais au bendera ya Iran. Pia viongozi wachache wa kigeni wanatarajiwa kuhudhuria mazishi hayo. Wakati huo huo, tunaambiwa nchini Marekani kwamba nchi hiyo imesema kwamba kuna uwezekano kwamba Urusi ilirusha silaha ya kupambana na satelaiti. Marekani inasema kwamba Urusi ilirusha satelaiti wiki iliyopita ambayo inaamini inaweza kuwa na uwezo wa kushambulia satelaiti zingine. Urusi ilirusha satelaiti kwenye mzunguko wa dunia ambayo anakuambia tunatathmini uwezekano kuwa ni silaha ya anga ya juu, alisema msemaji wa Pentagon. Wanasema ikiwa kwenye mzunguko sawa na satelaiti ya serikali ya Marekani, alisema kwamba, akiongeza kuwa Washington itaendelea kufuatilia anakuambia hali hiyo na inapaswa kuwa tayari kulinda maslahi yake. Hata hivyo, Urusi haijatoa maoni hadharani kuhusu suala hilo. Moscow pamoja na Washington, wapinzani wawili wa kimataifa, wamepingana mara kwa mara juu ya suala la silaha pamoja na anga mbalimbali katika Umoja wa Mataifa wiki za hivi karibuni, na upande zote mbili zikituhumu kila mmoja kwa kutafuta uwepo wa kijeshi kwenye anga ya juu. Mapema siku ya Jumanne, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi Maria alidai kuwa Marekani ilikuwa inatafuta anakuambia kubadilishana anga ya juu kuwa uwanja wa makabiliano ya kijeshi. Idadi ya wataalamu wa kijeshi wameonya kwa muda mrefu kwamba anga ya juu inaweza kuwa ni eneo la pili la vita katika ulimwengu unaozidi kutegemea teknolojia. Na kule nchini Ukraine, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba nchi hiyo imepata mafanikio katika vita nyingine ya kupambana na ufisadi. Nchini Ukraine, nchi hiyo imepambana na ufisadi uliokithiri tangu siku za kwanza za uhuru wake mwaka 1991, na maafisa wa serikali na wanakampeni huru wanasema kuwa vita hivi ni muhimu katika kushinda vita vilivyopo na Urusi. Mapema wanasema kwamba mafanikio fulani, shirika la kupambana na ufisadi la Transparency International linaorodhesha Ukraine katika kiwango chake cha juu zaidi tangu mwaka 2006. Kwa saa ni ya 104 kati ya nchi 180 katika fahisiri ya mitazamo ya ufisadi. Wanasema taasisi nyingi za kupambana na rushwa za Ukraine zinaonyesha matokeo mazuri. Ablokovizi, mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo, amesema kwamba kulingana na yeye, moja ya matokeo kama hayo anakwambia ni kukamatwa kwa mkuu wa mahakama ya juu zaidi wakati huo kwa mashaka ya ufisadi mnamo mwezi Mei 2023. Hii inaweza kuwa ni yenye kutoa matumaini kwa sababu ukiona mtu amekamatwa utafikiria mara mbili kabla ya kufanya ufisadi. Anasema kwamba nimekuwa na watu wengine waliokamatwa katika ngazi za juu pia, akiwemo waziri wa kilimo na afisa wa huduma ya ujasusi wa SBU. Wote hao watatu wanakana makosa yoyote na wameachiliwa kwa dhamana. Uchunguzi unaendelea. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie pia ambayo yanaendelea kule Israeli, ambapo tunaambiwa nchi hiyo kwamba imebatilisha uamuzi wa kufunga matangazo ya moja kwa moja ya shirika la habari la APG. Wanasema Israeli imerejesha vifaa vya kurushia matangazo vya shirika la habari la APG saa chache tu baada ya kuvichukua kusini mwa Israeli na kuzima matangazo ya moja kwa moja ya shirika hilo la habari la Marekani huko Gaza. Waziri wa mawasiliano Ilibatilisha uamuzi huo ambao umesababisha shinikizo la kimataifa kuongezeka. Ikulu ya White House imeonyesha wasiwasi wake wakati anasema shirika hilo la kigeni liliposema kwamba linasikitishwa na hatua za hivi punde za serikali ya Israeli kukandamiza chombo hicho cha habari. Umoja wa Mataifa umeshutumu hatua hiyo na kuita ni ya kushtua zaidi. Makamu wa rais wa shirika hilo la habari amesema inalaani kwa maneno makali hatua za serikali ya Israeli. Bwana Kambiz amesema vifaa hivyo vilitwaliwa kwa sababu vilikiuka sheria mpya ya vyombo vya habari kwa kutoa picha za matangazo kwenye mtandao wa Al Jazeera wenye makao yake nchini Qatar ambacho kimepigwa marufuku nchini humo. Kauli yake ya hivi majuzi kwenye mtandao wa X imesema kwa kuwa Wizara ya Ulinzi inapenda kuchunguza suala la matangazo kutoka katika maeneo hayo kwa sababu ya hatari iliyopo kwa vikosi vyetu, sasa nimeamuru kufuta operesheni ya kurudisha vifaa katika shirika hilo hadi uamuzi tofauti utakapotolewa na Wizara ya Ulinzi. Bwana Kalithi anadai picha zinazodaiwa kusambazwa zilikuwa zikionyesha nafasi ya vikosi vyetu kaskazini mwa ukanda wa Gaza, huku kukiwaweka hatarini kwa mujibu wa maoni ya usalama pamoja na uamuzi wa serikali. Mapema mwezi huu wizara hiyo ilisitisha shughuli za chombo cha habari cha Al Jazeera nchini Israeli, ikishutumu kuwa msemaji wa Hamasi na kudhuru katika usalama wa taifa. Hata hivyo, Al Jazeera ilikanusha madai hayo na ikashutumu marufuku hiyo na kuita ni kitendo cha uhalifu kinachokiuka haki za kibinadamu. Pia ilishutumiwa na mashirika ya habari kama ni pigo kwa uhuru wa vyombo vya habari. Al Jazeera imeendeleza operesheni katika ukingo wa Magharibi na ukanda wa Gaza unaokaliwa kwa mabavu ambao waandishi wa habari wa kigeni wamepigwa marufuku kuingia tangu kuanza kwa vita kati ya Israeli pamoja na Hamasi mwezi Oktoba. Pia tunaambiwa kamanda wa zamani wa jeshi la Urusi ameshikiliwa kwa tuhuma za ulaghai. Wanasema kwamba kamanda wa zamani wa jeshi la Urusi ambaye aliibua wasiwasi kuhusu vifo vingi vya wanajeshi wa Urusi nchini Ukraini amezuiliwa kwa tuhuma za ulaghai mkubwa. Meja Jenerali Ivan Popov mwenye umri wa miaka 49 atazuiliwa kwenye miezi miwili, vyombo vya habari vya serikali ya Urusi vimesema. Wakili wake alinukuliwa na shirika la habari la TASS akisema jenerali huyo alikanusha madai yote. Jenerali Popov alifutwa kazi kama kamanda wa jeshi la 58 mwaka jana baada ya kudai hadharani vifo vya watu wengi na majeraha kati ya wanajeshi wa Urusi na ukosefu wa msaada wa mizinga. Wizara ya Ulinzi ya Urusi haijazungumzia suala hilo. Rais wa Urusi Vladimir Putin alizindua uvamizi dhidi ya Ukraini mnamo Februari mwaka wa 2022. Siku ya Jumanne, mashirika ya habari ya TASS pamoja na RIA ya Urusi yalitaja vyanzo vikisema kwamba Jenerali Popov alishukiwa kwa udanganyifu mkubwa na kesi yake itasimamiwa na mahakama ya kijeshi ya 235.